Mimi naitwa Hudson Kamoga, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kuna jambo ambalo ningependa kulitolea taarifa kwa umma ambalo limekuwa likitembea katika mitandao ya kijamii likionyesha video fupi au video clip ambayo imekuwa ikizunguka kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtendaji wa kijiji cha Haydom, kata ya Haydom katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu akimpiga mwananchi. Swala la kupigana hadharani, moja, ni kosa la kijinai, lakini pili, ni kosa kwa utumishi wa umma kwa maana ya kudhalilisha utumishi wa umma. Mtumishi wa umma anapofanya kosa la namna hii, amedhalilisha utumishi wa umma. Hivyo kwa sababu hiyo tumeamua kumsimamisha kazi kuanzia jana na kupisha uchunguzi kutaka kujua nini kilipelekea hilo kutokea, lakini hakuna sababu yoyote inayokidhi vigezo vya kufanya hicho ambacho kimefanyika. Hata kama mwananchi angekuwa na kosa la namna gani, lakini halipelekei basi mtendaji au mtumishi wa umma kuchukua hatua ambazo alizifanya. Kwa hiyo tunafuatilia swala hili kwa karibu sana na kuchunguza kwa undani kujua nini kilichotokea na sababu ni nini kilichofanyika ili kuweza kuchukua hatua stahiki. Na nitoe wito sana kwa watendaji wetu wote wa vijiji, watendaji wa kata, walimu wakuu, maafisa elimu kata na watendaji wote ambao wanafanya kazi ngazi ya chini, kufanya kazi kwa kutumia sheria, kufanya kazi kwa kufuata taratibu na kufanya kazi kwa kufuata kanuni na maelekezo ambayo wanapewa. Hakuna maelekezo wanayopewa ya kwamba mwananchi akifanya jambo fulani basi uweze kuchukua sheria mkononi. Hapana, ziko taratibu ambazo hata kama mwananchi amekosea, ziko taratibu ambazo zinamwelekeza mtendaji kufanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo watendaji wetu wote walioko chini tumewaelekeza na tumesisitiza sana kwamba wafuate taratibu za kitumishi, wafuate taratibu kwa sababu wao wanafanya kazi au sisi pamoja tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo tunapewa na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo swala hili mimi binafsi limenisikitisha sana na ndio maana tumefikia uamuzi wa kufanya hivi, na tunawaasa sana watendaji wetu kuto kufanya kosa la namna hii. Na pia tunapowatumikia wananchi wetu, moja, lazima tutambue kwamba sisi ni watumishi wao na tuwatumikie kwa utu, unyenyekevu, heshima na maadili yote kama watumishi wa umma. Tuepuke lugha chafu, tuepuke unyanyasaji na tuepuke kuwaonea wananchi. Sisi ni watumishi wa umma. Serikali ipo kuwatumikia wananchi na sio kuwanyanyasa wala kuwaonea wananchi. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo nitamani kuweza kulitolea ufafanuzi na umma ufahamu kwamba serikali ipo kwa ajili ya kuwalinda wananchi, serikali ipo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, serikali ipo kwa ajili ya kutekeleza wajibu wake wa kuwatumikia wananchi na si vinginevyo.